Tumekutana na IGP wa Malawi ndugu yangu Kainja kwa ajili ya kuzungumzia hali ya uhalifu katika nchi zetu hizi mbili, kwa maana nchi ya Tanzania na nchi ya Malawi. Katika mazungumzo yetu kuna mambo ambayo tumekubaliana, na jambo kubwa la kwanza, kumekuwa kuna matukio yanatokea kwenye mikoa yetu ya Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Ruvuma, hii mikoa ambayo inapakana na Malawi. Na matukio mengi ni haya ambayo yanatokana na haya mauaji yanatokana na ushirikina. Kwa hiyo kumekuwa na watu ambao wakifanya mauaji hapa Mbeya au wakifanya Songwe wanakimbilia Malawi. Kwa hiyo tumekubaliana kikubwa tuongeze ushirikiano katika suala kubwa la kutafuta taarifa na kuwatafuta wahusika, ili mtu anapofanya matukio hapa kwetu, hapa Mbeya au kumpakani asifikiri kwamba akienda Malawi atakuwa salama. Lakini pia tumeona kumekuwa na wizi wa pikipiki. Pikipiki nyingi zimekuwa zikiibwa Mbeya kwenye mikoa hii, zinapelekwa Malawi na nyingine zinaibwa kutoka Malawi zinaletwa kwenye mikoa ya kwetu. Kwa hiyo nayo tumekubaliana mambo ya msingi kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu wa wizi wa pikipiki kutoka huko kwenda Malawi au kutoka Malawi kuja huku kwetu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumekubaliana, mafunzo ya pamoja, operesheni za pamoja, kubadilishana taarifa za wahalifu na wahalifu na kufanya upelelezi wa pamoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama, lakini kuhakikisha kwamba Malawi inakuwa salama. Kwa hiyo kwa kweli kikao chetu kimekwenda vizuri, tumekubaliana mambo ya kufanya na tumeacha wataalamu wetu wanaweka mipango mikakati mizuri ili kufanya operesheni za pamoja ili kuhakikisha kwamba mali zote zilizoibiwa zilizokwenda Malawi kutoka kwenye nchi yetu ziweze kurudishwa kwa mujibu wa sheria na watuhumiwa wote ambao wamekimbilia Malawi waweze kurudishwa kwa njia za kimahakama na kwa utaratibu wa kisheria. Lakini pia wale waliofanya matukio huku kwetu na kukimbilia waliofanya matukio Malawi na kukimbilia huku, sheria ichukue mkondo wake tuweze kuwarudisha Malawi. Kwa hiyo kimsingi tumekubaliana hayo na ndugu yangu, na vikao hivi vitaendelea, operesheni za pamoja zitaendelea kuhakikisha kwamba nchi zetu hizi mbili zinakuwa salama. Lakini nitoe wito kwa wale ambao walikuwa nafikiri ukifanya uhalifu Tanzania ukienda Malawi utakuwa salama, niwahakikishie kwamba hakutakuwa na usalama wote. Jambo la msingi ni kuacha uhalifu. Uhalifu haulipi. Ukifanya uhalifu Malawi tutakukamata. Ukifanya uhalifu Tanzania tutakukamata, kwa sababu sisi tunashirikiana kwa kiasi kikubwa. Asanteni sana waandishi wa habari. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hili ni swala sio la nchi hizi mbili, ni swala ambalo linahusu nchi nyingi. Kwa hiyo tuone namna gani tutahusisha wakuu wa polisi wa nchi zote, lakini pia wakuu wa uhamiaji wa nchi zote hizo ambazo zinahusika, tuzungumzie hili na kuona namna gani tunaweza kushauri serikali zetu zione namna gani tunaweza kupambana na hili swala, kwa sababu wanatoka Ethiopia wanapita Kenya, wanakuja Tanzania, wanakwenda Malawi, wanakwenda South Africa, wengine wanabaki South Africa, wengine wanakwenda nje. Kwa hiyo ni swala ambalo sio nchi mbili tu pekee yake. Tumelizungumza na kuona kwamba ni lazima tushirikishe nchi nyingine kwa ajili ya kupambana na hili swala.
Malawi, as we all know, and Tanzania, we share a common border. And the people of Malawi and the people of Tanzania, we are one. And our problems are almost the same. The challenges we are facing are almost the same. And therefore, we thought it would be important for me and my brother to come here and meet and see how best we can solve the problems that Malawi is facing in terms of crime, that Tanzania is facing in terms of crime. More particularly, crime problems that are crossing the border. For example, one of the problems that we have learned, which we also know in Malawi, is about motor vehicles, motorcycles being stolen from Tanzania, going into Malawi where they're being sold, or maybe being stolen in Malawi, going into Tanzania where they're being sold. What we have agreed as the two of us is to make sure that we must seal the border through joint operation, intelligence sharing, so that this crime must be dealt with and dealt with decisively, because it's a crime that some people are being affected, economy is being affected, and therefore moving forward we'll be doing joint operation.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru.
Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
I say, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.